Na haya, labda nikuulize wewe, unaweza kuchukua mke wako akiwa na ujauzito wa kitimtimu? Kama utaweza kuchukua mke wako, tuambie tujue la kufanya.
Ikishindikana hapa mwende mbele.
Mwenyekiti, mimi siwezi kuishi na mtu mjamzito kwa sasa. Mimi nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ujauzito sio wangu. Aendelee kuishi na mzoa taka wake, haina shida.
Kupitia hizi changamoto ninazopitia, huu mwaka ni watatu sasa, sina mtoto na ninatamani mtoto. Na mme wangu anaponikuta mimi naongea na majirani, anahisi kwamba mimi nitasema ukweli kwa majirani.
Ukweli gani tena?
Mume wangu afanye kazi yoyote ile.
Kazi gani? Inamaanisha kazi zote unafanya peke yako? Hebu tueleweshe.
Simaanishi hivyo.
Oh. Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana. Pita pita. Hapa ndo nyumbani kwako, kuwa na amani. Hapa ndo kwako sasa. Unapaswa kupumzika saizi, maana safari ya Mwanza sio ndogo na utakuwa umechoka kweli kweli. Angel. Kumbuka kwenye video call na kuonyesha eh. Naona haya ndo mazingira haya. Hapa sasa ndipo patakuwa nyumbani kwako. Najua utakuwa umechoka, Mwanza ni mbali. Upo hoi. Karibu kaa sasa. Karibu kaa. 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 Usiogope, kaa. Unatumia kinywaji gani?
Maji.
Maji tu. Mama. Oh. Vipi, mbona unaangalia?
Nasikia makelele.
Hiyo ni feni. Unajua hii feni kidogo huwaga ina vipi, nizibe au niache?
Hii napenda inavyofanya.
Basi usiwe na wasiwasi mama. Kunywa maji. Kunywa maji. Sogea kidogo. Tukae wote.
Kwetu maduda hata hamna.
Acha masiala.
Hata hamna.
Basi huku utayafurahia. Yana upepo mzuri.
Hata hivi.
Angel. Hapa ndio nyumbani kwako. Angel. Unajua, nadhani unakumbuka yale maneno yetu matamu tulikuwa tunaambiana katika simu. Leo sasa yanafanyika live bila chenga, si ndio?
Eh.
Okay, sawa. Hebu njoo. Njoo. Okay. Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Nashukuru sana kwa kufika, maana sikuwa na imani kama utafika. Hakika sasa nimekuamini. Unajua siku zote mapenzi ya kwenye mtandao mara nyingi sana watu huwa wanakuwa waongo waongo. Na kitu ninachoshukuru kwamba huwaga tunabadilishiwa sura kwamba sura inakuwa sura ya picha unayonitumia ni tofauti na, lakini wewe picha uliyonitumia na wewe hakika ni upo hivyo hivyo.
Ni kweli vile si wanachukua yaani wanaweka nini wanaita hii, mtu unapiga picha unatoka mzuri.
Nini? Ninachokizungumzia hapo unajua ni kipi? Kuna rafiki yangu alipata mchumba wake kwenye mitandao kama hivi. Yule binti akapiga picha yuko safi kabisa, lakini baada ya siku kuonana alikuwa kama mbibi, yupo tofauti. Aha. Niseme tu nakushukuru kwa sababu nimesha kuamini kwa sasa, naomba na mimi uniamini. Lakini jambo ambalo natakiwa kulifanya sasa, kwa sababu umeonyesha uaminifu kwangu, inabidi na wewe nikuonyeshe uaminifu. Nifike Mwanza nyumbani kwenu
Nikatoe mahali.
niweze kuwa huru na wewe. Unajua kuishi na hofu itakuwa sio vizuri. Nijitawale vizuri kama jinsi ninavyohitaji sasa, au nitakuwa nimekosea?
Hapana.
Sijakosea. Sasa cha kufanya wakati tunaingia, kuna kamlango kadogo dogo nikaona mkono wa kulia.
Hapa.
Yes, hapo pale kuna bafu na kuna choo pia. Najua utakuwa umechoka, nenda ukaoge ili uje tulale mama. Au haitakuwa vyema uende peke yako, maana wewe ni mpenzi wangu kwa sasa. Hebu najua bafuni wewe ni mgeni na chooni ni mgeni, mimi nitakusindikiza tuoge wote, sawa?
Tuoge wote
Ya, tunaoga wote. Unaogopa?
wawili
Ndio, usiwe na wasiwasi.
wote.
Sawa? Tangulia. Aha.
Mpenzi wangu, unachokifanya hapa sijakielewa kabisa. Ina maana huku ni mimi.
Hapana. Unajua pilika za jana nahisi zitakuwa zimenipa uchovu. Unajua jana pilika ilizidi sana, labda mwili ulichoka. Unajua hata mimi nilijishangaa. Nilikumisi sana mpenzi wangu. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza pia. Inaweza sijirudia tena. Na okay, tufanye samahani. Sawa? Umenisamehe? Okay, asante. Lakini mimi leo siendi kazini, maana nahisi bado uchovu unanisumbua. Nafikiri tangu nilipokuleta jana sijakuonyesha mazingira ya sebuleni kwa ajili ya jikoni nini, masuala ya kupika. Ni wakati wako sasa kwa ajili ya kupika nini, kila kitu kipo. Mimi nafikiri leo kazini sitoki, nipo na wewe hapo kwa ajili ya kuonyesha mazingira, sawa? Nisamehe mimi. Ukiona umechoka, maana usiwe na haraka na uchovu wa jana, pumzika. Utakapojisikia utakuja hapa sebuleni, ngoja kuna mambo fulani inabidi niandae.
Ila mahitaji yote ninayotaka mimi nayapata, lakini hana nguvu.
Nguvu gani?
We Angel. Angel. Angel.
Jamani, usiku usiku tu Mungu tunaamshana.
Unanishangaza ujue. Kwa nini umetoka huko umekuja kulala hapa?
Kuna haja gani ya kulala kitandani tawili ingawa pale ufanye chochote?
Unajua, sikiliza nikwambie mama. Unajua mimi sikuwa na tatizo hili. Lakini sasa wewe baada ya kuja tu ndio hili swala limejitokeza. Hata mimi najishangaa. Labda pengine tu nijaribu kutembea ili kujua hili tatizo kwa nini limetokea. Au unajua kwenu Mwanza sio kuzuri. Na hakuna mtu anayependa maendeleo yako. Hivi wakati unatoka hujagombana na mtu yoyote ama hakuna mbibi yote uliyemwaga ama mtu yoyote pengine kafanya hiki kitu?
Hivi mara ya kwanza sawa, nilikubali propaganda. Unakuja na hili, unaleta hili, linakuja hili, unaleta hili. Basi hata angalau wiki, mwezi. Halafu usitaki kujitetea. Mimi nilijua labda siku ya kwanza kidogo unaweza ukanishawishi. Na hayo mambo ya kusema kurogana nigombane na mtu mkoani kwetu inaingiliana vipi na hiyo?
Sawa, sasa ukilala chini ndio tatizo lako litaisha.
Hapana, siriziki, lakini ni bora nilale chini kwa sababu humu ndani tupo kama mtu na mwanamke mwenzake.
Eh?
Humu ndani ni kama vile tupo mwanamke na mwanamke mwenzake.
Heri uonekane umelala peke yako, si ndio? Okay, sawa. Sasa hili swala lishajitokeza. Kama limetokea, ni tatizo ambalo tayari limeshakuja. Tunafanyaje?
Ni tatizo ambalo limejitokea.
Mimi nafikiri hebu acha mimi nitajua niingie wapi nijue nini tatizo. Lakini sasa panda njoo lale.
Mimi siwezi kupanda nikalala nalala hapa.
Wewe utanitibua. Uje kuona nikibadilika, si ndio? Tena utanitibua sasa hivi. Sasa nisikilize, sihitaji ujinga. Njoo ulale huko. I say tutakorofishana kwa sababu hizo dharau unazozileta unaonyesha kabisa hata nje utaenda kuniletea dharau kama hizo. Sitaki tupige makelele, kuna majirani hapa. Hizo dharau zako unazozileta na kuona kabisa mwisho utaanza kuniletea dharau na nje huko. Kama utadharau hapa ndani mpaka nje utaleta dharau. Sasa tutaminyana humo ndani. Na ole wako hiyo dharau uliyoonyesha hapa, uje ukaionyesha huko nje, utanitambua mimi ni nani. Badilika uone. Njoo lale. Nyanyuka. Nyanyuka. Nitakubangua hapa tu unani wabaya sasa hivi. Sasa nakwambiaje? Hizo dharau unazozionyesha humu ndani, ole wako uje uonyeshe huko nje. Kwa sababu nakuona unaanza kuliingia jiji kwa haraka. Unaanza kuwa na wenyeji huko. Kuanzia kesho sihitaji kukaa huko na majirani. Tena iwe mwanzo na mwisho. Na uweze kuniletea jeuri hapo hapo kwenye hema yangu. Pumbavu wewe. Hebu nenda. Mjinga wewe. Nafikiri sasa twende kiadabu adabu, ndo tutaenda kiadabu adabu, mjinga wewe.
Ha! Ina maana jongoo alipandi mtungi.
Ndiyo.
Kesi ya leo kali. Mwenyekiti, umeisikia hiyo?
Eh? Unasemaje?
Mtoto si riziki.
Ndiyo, mtoto sio riziki.
Ndio hivyo hivyo.
Da.
Tumpe pole sana.
Hatari sana. Kwa hiyo ndio alikuwa analazimisha kutoa hela kufichua siri. Da, huo unyanyasaji sana.
Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mwenyekiti, nisikilize. Kwa sababu ameamua kunidhalilisha mimi huyu, haina shida. Lakini wakati namgaramia napoteza pesa zangu mpaka namtumia hizi nauli, anaishi vizuri, anakula vizuri, alikuwa hazungumzi yote haya.
Kakudhalilisha sasa, sikabuni mbinu ili upate mtoto.
Mimi siwezi kuishi na mtu mjamzito kwa sasa. Mimi nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ujauzito sio wangu. Aendelee kuishi na MZOA taka wake. Yaani mimi ni wa kunidhalilisha kiasi hiki?
Umtese hapo awe mgumba.
Mimi ni wa kunipa aibu mbele za watu hivi?
Oya, usigonge meza hiyo.
Lakini anachokizungumza ni kama kunidhalilisha, ananitukana mimi huyu. Nimepoteza pesa zangu, nilimwambia ataishi vizuri isipokuwa tu tutunziane siri. Sasa kwa sababu ameamua kunidhalilisha mimi, mimi naondoka, aendelee kukaa na huyo MZOA taka wake. Ipo siku mimi naondoka kwa sababu umeamua kunidhalilisha wewe, haina shida. Mungu atalipa. Ni sawa, yote Mungu atalipa.
Eh? Na wao ulikaa na yeye ili mradi akufichie siri zako.
Sitaki kuongea na viongozi msiojua kutenda haki. Sihitaji. Sawa, mimi naondoka, lakini uongozi wenu sio halali nyie.
Matatizo, matatizo. Bwana matatizo. Ah. Mwenyekiti, kesi ishaisha.
Kesi imeisha.
Imejihukumu yenyewe. Nimesikia. Sasa kuna nini?
Ina maana kwamba swala lilikuwepo hapa inaonekana yule bwana kumbe afai, ila alikaa naye tu ili amfichie siri zake, sio mke na mume. Hatari sana. Yaani kesi kama hizi mi ndio kwanza kuzipata, yaani mpaka mimi nachanganyikiwa kwa Mungu.
Sasa binti watu walikuwa wananyimwa haki, halafu na mateso juu. Sasa ndio nimejua maana ya jina matatizo, maana yake ni nini. Sasa kitimtimu au kisakatonge ndio jina maarufu. Mimi naona sasa Ninyi muende mtafute siku mje hapa serikali za mtaa. Hii ni serikali, kuna ndoa za kiserikali vile vile, mnaweza mkaja tukawafungisha, au kama mnataka za kidini mnaweza mkaamua, mnaweza mkaenda kwa shehe au kwa padri. Hayo ni maamuzi yenu. Haya, Mungu awabariki mkaishi kwa amani
Asante, nashukuru.
Asante.
na hongera
Tena hongera sana.
Sawa sawa. Kwanza mi nashukuru sana. Nashukuru. Mi naona tuweze kuondoka. Asanteni sana.
Kitimtim. Lakini sasa unaishi wapi?
Ndiyo mama. Mimi nipo kwenye kibanda changu pale pale. Pale pale bado sijatoka.
Pale pale na mke wako?
Yaani pale pale ndo nilipo.
Ah bwana, sasa una majukumu makubwa.
Ni kweli.
Sasa ninachokuambia, jioni uje nyumbani ili tufanye mkakati ili uishi pale kwangu.
Ndiyo.
Utaishi pale kwangu mpaka mambo yako.
Ni kweli mama? Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Haya, kwa elimu.
Kwelini jamani.
Binti, umepata mume kiboko mpaka saizi. Safi sana. Yule kwa kuchezea chezea tu.